Mtazamaji, tujumuae viwanjani. Timu ya raga ya wanawake Kenya Lionesses italenga kushamiri katika kombe la raga barani Afrika ambalo limeratibiwa kuandaliwa Mei 4 hadi 12 nchini Madagascar. Lionesses waliondoka nchini hii leo na watamenyana na wenyeji Madagascar, Cameroon na mabingwa watetezi Afrika Kusini. Davis Mberi ana taarifa zaidi.
Baada ya kutia makali mazoezini kwa miezi miwili, Kenya Lionesses wapo tayari kunguruma katika raga ya barani Afrika Mei 4 hadi 12 nchini Madagascar.
We've really worked on our defense. From last year to this year, we've worked with Coach Brian, making sure our line breaks are good. Also, as we defend our tackles, folding, yeah, and also more executing more also on our backline moves, our kicks.
Ndiposa wa Kenya Lionesses wakifahamu kibarua kilicho mbele yao.
We are going to treat it as a final because we know for Madagascar it won't be easy, but we are very ready for them.
Kikosi hiki cha wachezaji 28 kinajumuisha wachezaji wazoefu na wale chipukizi.
So we selected them when they were playing the Kenya Cup in the local competition, and I think with the senior girls, they are up to the task to make sure that they play well.
Sisi kama wana Lionesses tunatabasamu, tunaenda we are going to roar in Madagascar. That one I don't have any doubt with it.
Mwaka 2023 bingwa wa Afrika uliwakwepa Lionesses baada ya kupoteza alama 48 kwa nunge dhidi ya mabingwa watetezi Afrika Kusini. Kando na kusaka taji la barani Afrika, Kenya Lionesses watatumia mashindano haya kuweza kujikatia tiketi ya kufuzu katika kombe la dunia. Davis Mberia, KTN News, michezo.
Nao mabingwa watetezi wa kombe la wanawake la FKF.